Katikati ya safu za milima ya Livingstone iliyobarikiwa madini ya chuma ya Liganga na Mchuchuma, mawimbi yanayovuma mpaka fukwe za mto Ruhuhu. Mpaka fukwe za mto Ruhuhu hadi ziwa Nyasa, ziwa lenye samaki watamu aina ya mbasa. Hii ni 88.6 Rafiki FM. Wewe ni rafiki wa kweli.
Na huu mwendelezo wa igizo hili ili kupinga na kutokomeza imani potofu.
Mume wangu, mbona leo umekuja una furaha?
Na furaha. Umasikini wote umeisha. Umeisha umasikini. Mke wangu umasikini mzee.
Wewe
Sio nakutania.
hapo umeelewa huko uko timamu, mimi nakujua wewe.
Sio nakutania, sio nakutania mke wangu. Njoo, njoo, angalia bahasha, angalia.
Au sinaongea, hebu hema kwanza, hema kwanza nakujua wewe.
Angalia hiyo bahasha. Angalia.
Kumbe hujalewa.
Angalia, angalia bahasha, fungua vizuri. Fungua vizuri.
Mume wangu, hela zote hizo mpata wapi?
Si tuna binti yetu hapa.
Ngoja kwanza.
Tulia, nimekutana na mheshimiwa Mzee Katope. Bwana we. Ana rafiki yake, anahitaji binti yetu sisi akamfanyie kazi nyumbani kwake huyo rafiki yake.
Lakini mume wangu, mbona huu mtaa una watoto wengi sana? Yaani hapana jamani, mimi kwa kweli hapana.
Usinibishie.
Mimi nagoma kabisa, siwezi nikamtoa mwanangu aende popote.
Kwa nini?
Siwezi.
Mimi si ndo babake?
Hapana, siwezi.
Mimi si ni babake?
Binti yangu hawezi kwenda popote.
Binti yangu atakwenda kufanya kazi kwa rafiki wa mheshimiwa Mzee Katope.
Sawa.
Na hiyo nimeshazungumza. Hiyo sirudi tena hiyo. Hiyo sirudi tena. Nani kichwa cha familia hapa?
Mume wangu, naomba nisikilize kidogo, nisikilize.
Nani kichwa cha familia hapa? Ndio.
Mume wangu, hivi fikiria kweli mtu akakupa milioni 1 kwa kumpeleka mtoto tu kufanya kazi za ndani kweli?
Sisi tunalimalima miogo hapa, unauzauza miogo nje hapa, viepe viepe hapa shilingi 200 200.
Hapana, tu bora tuuze. Bora tuuze, lakini mume wangu hapana, mimi mwanangu.
We, hebu fikiria bwana hela, we, mke wangu.
Hapana. Hapana.
Kwa turudishe hizi hela.
Rudisha tu hela.
Tuzirudishe.
Sitaki mwanangu, sitaki aende popote.
Sasa nimesema mimi kama mzazi, kesho anakuja kuchukuliwa mwenetu huyu, anakwenda kufanya kazi kwa rafiki wa mheshimiwa Katope. Nimemaliza kama kiongozi wa familia, nimemaliza.
Na mimi kama mama yake siwezi nikaruhusu hayo mambo.
Kama kiongozi wa familia nimeshamaliza.
Siwezi, nimekataa.
Nimemaliza.
Na mimi nimekataa, siwezi kabisa.
Nimeshamaliza.
Hapana, haiwezekani.
Nimemaliza. Kesho anakuja kuchukuliwa binti yangu na atakwenda kutumikia kazi kwa mheshimiwa rafiki wa mheshimiwa Mzee Katope.
Haiwezekani. Mume wangu, hapana, hapana.
Basi imeisha hiyo. Hataki tena mambo mengine, sitaki tena. Nitakuvuruga vuruga wewe mwanamke, nitakuvuruga.
Hivi kweli, hivi kweli kabisa.
Haya. Wewe.
Milioni 1 kufanya kazi tu za ndani.
Wewe endelea tu.
Hivi kweli mume wangu kweli amefikiria nini kweli huyu? Hizi pombe hizi, yani bila shaka hizi ni pombe kweli. Milioni 1 mtu akafanya kazi za ndani? Hapana, hapa kuna jambo. Yaani mwanangu hapana, siwezi nikaruhusu mwanangu aende popote pale. Siwezi mimi, siwezi kabisa. Yaani wanaume hawa, siwezi mimi nakwambia.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki, kumbe maadui, wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui.
Baba, nashukuru sana kwa msaada wako. Unajua nimekaa sana hapa nyumbani na ili ulivyoniambia kwamba nitaenda kufanya kazi ni jambo ambalo nimelifurahia sana. Asante sana, hakika wewe ni baba bora sana katika maisha yangu. Lakini mbona tujamwaga mama?
Mwanangu, wewe ni mwanangu wa kike, nakupenda sana. Na nimefanya hivi kwa sababu nataka niboreshe mafanikio yako. Wewe unapenda kukaa nyumbani tu?
Hapana baba.
Nenda kwa mheshimiwa pale, rafiki wa mheshimiwa Mzee Katope. Mheshimiwa yule ana hela pale. Wewe unataka tuwe maskini? Mama yako hapendi sisi tufanikiwe, anataka ukae kae tu, unataka kuniletea mimba pale? Hapana. Mimi siwezi kuridhika. Au wewe unasemaje? Mama yako alikataa hiki kitu. Lakini mimi nikasema mwanangu hawezi akakaa nyumbani. Ndio maana leo hii una furaha mwanangu, na mimi huu ni wajibu wangu. Lazima nitimize majukumu kama baba au kichwa cha familia. Mwanangu, achana na mamako.
Sawa baba, nimekuelewa.
Achana na mamako kabisa. Na siku ambayo utapata mshahara wa kwanza, anza na mimi mwanangu.
Sawa baba.
Anza na mimi mwanangu.
Nakuahidi.
Nimezaa jembe. Jembe bwana. Ili jembe bwana. Wewe ondoa shaka. Tunaenda.
Nakuahidi baba.
Mwanangu.
Ndio.
Umeona waliovaa suti wale?
Wale pale. Nimeona.
Sasa ukifika pale basi uwe na heshima.
Sawa.
Mwanangu, nimekufunza maadili mema.
Kwa sababu tu usijichukulie kama wewe ni mtu fulani, na wewe pia ni mwanamke kama wanawake wengine. Achana na hiyo eti kwa sababu tena mlemavu wa ngozi. Hapana.
Sawa baba.
Hapana mwanangu, wewe tukifika pale changamka, wale pale wanakuja. Tulia, tulia, tulia mwanangu, tunakwenda kutajirika.
Sawa. Sawa baba.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui.
Mheshimiwa Mzee Katope, habari yako bwana?
Salama, nashukuru. Pole na safari.
Salama kabisa. Nani? Namuona rafiki yako bwana, habari bwana, kijana.
Habari nzuri kabisa, habari nzuri mzee.
Kijana huyu. Kwanza amevaa suti huyu. Haya.
Mpambanaji. Mimi mpambanaji sana.
Ndiyo, ni kweli ni mpambanaji huyu.
Ya rafiki yangu mpambanaji.
Ni kweli.
Shikamoni.
Marhaba.
Marahaba, marahaba.
Mheshimiwa, kama nilivyokuahidi mheshimiwa, mambo yamekwenda barabara.
Nilijua kabisa huwezi kuniangusha kwa sababu nakufahamu toka miaka mingi. Yani miongoni mwa watu ambao nawakubali sana kwenye kata yangu, wewe ni mtu wa kwanza.
Ndiyo mheshimiwa. Mheshimiwa, hilo ondoa shaka. Mheshimiwa, hilo ondoa shaka.
Mimi nadhani tusiwe tunaongea sana.
Ndiyo.
Mheshimiwa mwenzangu, zungumza chochote alafu muongeze kidogo.
Mi kwanza nashukuru sana kwanza kwa kuniletea huyu binti, lakini vile vile usipate tabu katika swala nzima la wakati wa kurudi.
Baba.
Shika kidogo nyingine hii hapa. Hii kidogo yes.
Laki moja.
Hapana.
Yaani umenipa milioni 1 na 100,000 tena. Nyinyi si watu wazuri. Mwanangu, si umeona mnakoenda.
Ndio.
Nilikuambia sisi tunakuwa matajiri.
Sawa baba.
Si umeona lakini mwanangu?
Ndio nimeona baba, asante.
Haya, lakini si unaona begi hana bwana. Mfanye tatu bwana.
Usijali.
Begi mnunulie na begi bwana. Na vina nguo zingine nzuri.
Usijali. Aya, rafiki yangu namkubali sana. Aya.
Mheshimiwa, mzee Mheshimiwa Mzee Katope.
Haya bwana, kwa heri bwana.
Asante, asante sana. Asante mwanangu.
Aya.
Nakutakia maisha mema huko, unikumbuke baba yako.
Sawa baba, bye.
Asante. Wewe, nyinyi mnaingia kwenye viyoyozi humo. Haya bwana, wasalimia huko bwana Mheshimiwa Katope.
Haya baba.
Haya. Baada mzee Kapanga kuachana na binti yake kuwakabidhi waheshimiwa, haya ndiyo yaliyojiri.
Mheshimiwa Katope, nimefika hapa toka muda, naona hujaniambia issue yoyote, sijui umeniitia issue gani hapa. Nimekuja kukusikia.
Okay, nisikilize Juma. Mimi nadhani mimi na wewe sio moja kufanya dili za hatari.
Sahihi kabisa.
Lakini umekuwa ni mtu ambaye katili sana hata kunipa ile bonanza na kuunganishia madili mengi sana. Hata kusema asante shika 100,000 hapana. Kwako umekuwa mgumu sana. Tuachane na hayo. Nilichokuitia hapa ni kitu kimoja.
Yep.
Kuna mchongo wa 500,000. Sio unanielewa vizuri?
500,000?
500,000.
Dili gani hilo?
Kuwa mpole basi. Sikiliza. Yule rafiki yangu tunamfahamu.
Pia nampata ambao unakuwa naye kila siku, mrefu mrefu hivi.
Sasa sikia, haina haja kumjua zaidi.
Yep.
Nishakwambia unamfahamu, inatosha. Sikiliza, kuna dili tunahitaji ulifanye. Pale nyumbani kwa yule rafiki yangu kuna binti amekuja pale ni albino.
Albino.
Sasa basi tunahitaji kiungo kimoja tu.
Kati ya vile mnahitaji kiungo gani hapo?
Tunataka mkono.
Mkono peke yake.
Mkono mmoja tu. Sasa sikiliza, kwa tunahitaji sasa ufike pale usiku wa leo. Utaingia, mimi nitakupa maelekezo yote hadi chumba anacholala. Sawa eh? Nitakuandikia message kwenye simu yako. Ukifika pale tunahitaji umchukue. Utajua wewe nini cha kufanya, ila hatutaki apige kelele. Alafu tukio hilo nenda kafanyie polini. Na baada ya kumaliza tukio tunataka maiti ipotee kabisa. Tunachokitaka pale nyumbani ni kiungo. Na kuhusu malipo, kesho asubuhi nitakukabidhi shilingi 500,000.
Hapana. Hapana.
Juma, nilishawahi kukudhulumu?
Hapana. 500,000 kwanza hela ndogo sana. Hela ndogo sana kwa kazi zangu mimi ambazo nakuwa nafanya, kazi zangu mimi za kibedui. Umeona?
Juma, unahitaji pesa, hutaki pesa?
Nataka pesa lakini kusema unipe kesho afu unipe 500,000.
Okay.
Hapana, ongeza hela.
Juma, nimekwambia dili ni la shilingi 500,000.
Ongeza 500,000 iwe milioni 1.
Okay, haina shida. Nenda kafanya kazi usiku wa leo. Kesho asubuhi nitakukabidhi pesa yako. Na wewe tukabidhi kile tulichokuomba.
Okay mheshimiwa, mimi naweza nikaenda kufanya hiyo kazi lakini ninapokuja hapa nataka changu.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui.
Usikose kusikiliza mwendelezo wa igizo hili ili kupinga na kutokomeza imani potofu. Kumbuka, tupo katika kampeni ya Mimi Sio Dili, nina haki ya kuishi.